Hili ni kundi ama genge jingine la wahalifu nchini Kongo. Ukiachana na Kuluna, wale vijana nilokuwekea video yao katika chaneli yetu, basi hili ni kundi jingine ambalo linatumia silaha za jadi kupola watu na mali zao nchini Kongo. Raia wa Kongo wameonekana kuchukizwa na vitendo vya vijana hawa kwa kuwapola na kuwapiga watu na kuwaumiza na kuwaibia ama kuwachukulia mali zao. Serikali ya Kongo imekuwa imechachamaa kwa vitendo vinavyoendelea vya kihalifu nchini Kongo, na huku waziri wa sheria Bwana Constantine Mbata akizidi kumake headline katika mitandao ya kijamii kwa hatua yake anayochukua hivi sasa kwamba kila kijana anayejihusisha na uhalifu nchini Kongo na magenge yote ya uhalifu nchini Kongo, basi vijana watakaokamatwa ama wahusika watahukumiwa kuuawa. Hili ni kundi jingine pia linalokwenda kuuawa, na kama tunavyoona hapo wamevalishwa silaha zao za jadi walizokuwa wakizitumia kuibia watu, mapanga yao yakiwa shingoni. Lakini vitendo hivi vimeleta taharuki katika vyombo mbalimbali vya dola, ikiwemo haki za binadamu kuonekana kutokupendezwa na matendo haya yanayoendelea katika nchi ya Kongo na kuingilia kati. Lakini raia wenyewe wa nchi ya Kongo wanaonekana kuipongeza serikali yao kwa hatua walioichukua hivi sasa, kwa maana itasaidia kwa namna moja kuleta amani na utulivu katika nchi yao kwa kukomesha magenge haya ya wahalifu, yani kwa kukamata wahalifu na kuwaua. Kiukweli inatia simanzi kwa vijana wa Kongo ambao wanajihusisha na matendo ya wahalifu, kwa maana zoezi hili inavyosemekana ni endelevu. Na katika operesheni hii kwa bahati mbaya kijana mmoja ameuawa, lakini vijana wengine wanapelekwa kuhukumiwa kifo.